Shikamoo baba, umeamkaje leo? Nimeamka salama mwanangu Derrick. Sijui wewe leo umeamka vipi? Mimi pia nimeamka salama baba, namshukuru Mungu. Baba, nilitaka kuongea na wewe kuhusu kitu fulani. Ni kitu gani hiko mwanangu? Niambie tu, hakuna shida. Ni kuhusu mama yangu baba. Mama yako amefanya nini Derrick? Hebu nieleze tafadhali. Hajafanya kitu baba, ila nimemisi mama yangu, natamani nikamtembelee mara moja, kama utaniruhusu lakini. Kumbe ni hilo tu mwanangu, ulianza kuniogopesha sasa. Hakuna shida, unataka kwenda lini nikupeleke?
Derrick mwanangu, usijali kuhusu kwenda kumuona mama yako. Mimi nitakupeleka, we niambie unataka kwenda lini. Maana baba yako yuko busy sana.
Kumbe upo hapa mke wangu, mimi sijajua kama uko hapa sebuleni, nilidhani ni mimi tu na mwanangu Derrick.
Nimekuja tu sasa hivi, kwa hiyo nimesikia anataka umpeleke kumuona mama yake. Ndio maana nikasema nimpeleke mimi, si upo busy mume wangu.
Usijali mama Jeni, hakuna haja ya wewe kuhangaika hangaika eh. Wiki hii mimi nipo nyumbani, kwa hiyo nitampeleka tu mara moja, sawa? Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa, wewe tulia tu nyumbani, sawa mama?
Mume wangu, wewe hutaki na mimi nimpeleke Derrick akamuone mama yake, na mimi nikamuone pia. Eh? Uko busy bwana, mimi nitampeleka au unasemaje? Au kama vipi? Tutaenda wote watatu, si ndio? Itakuwa poa sana.
Sio hivyo mke wangu, mimi mbona natamani uende, ila mimi naona sasa hivi hauko sawa, nitampeleka mimi alafu kipindi kingine tutaenda wote watatu, sawa eh? Kwa hiyo sasa hivi wewe tulia tu, pumzika, maana na mimi nina ratiba ya kwenda huko, kwenda kuonana na yule baba aliyenisaidia. Kwa hiyo nitaenda tu mimi na Derrick, sawa? Kesho itakuwa vizuri baba, kwa hiyo mtanipeleka pamoja na mama? Hapana mwanangu, nitakupeleka mimi peke yangu, sawa? Mama yako atabaki nyumbani. Kipindi kingine ndo tutaenda naye wote, si ndio mwanangu? Basi hakuna shida baba, nashukuru sana kwa kuwa umenikubalia nikamwone mama. Mwanangu, nimekuja chumbani kwako, kuna jambo nataka nikueleze. Kwani kuna nini tena baba? Au umegairi kunipeleka kwa mama? Hapana mwanangu, siwezi kufanya jambo kama hilo. Kuhusu kwenda kwa mama tutakwenda, ila kuna kitu nilishindwa kukwambia, akiwepo mama Jeni. Kwa hiyo ndio maana nimekuja chumbani kwako ili asiweze kusikia. Kwani ni siri gani baba ambayo mama Jeni hatakiwi kuifahamu na kwa nini mnamficha? Na ndio maana nimekuja huku mwanangu ili niweze kukueleza jambo lenyewe. Issue ni kwamba mimi na wewe tunaweza kwenda kumwona mama yako, lakini sisi watatu hatuwezi kwenda, yani mimi, wewe na mama Jeni hatuwezi kwenda kumwona mama yako. Yani wakionana itakuwa ni kazi kubwa sana, yani itakuwa ni ugomvi mkubwa sana wakionana mama yako na mama Jeni. Yani hawatakiwi kuonana kabisa kwa kipindi hiki. Kwa hiyo ndio maana nimemwambia yeye sasa hivi asije mwanangu, sijui umenielewa. Baba, bado sijakuelewa vizuri. Nataka nijue ni kwa sababu gani mama yangu na mama Jeni hawezi kuonana eh? Ni kwa sababu gani baba? Mwanangu, nakumbuka kipindi kile ulikuwa una maswali mengi sana kuhusu mimi hapa nilikuwa wapi na ni kwa nini nilikuwa siishi na mama yako, si ndio? Na kumbuka tulikwambia kwamba ikifika muda, ukifikisha umri wa miaka 18, tutakueleza kwamba ni kwa sababu gani mimi na mama yako hatujaishi pamoja. Kwa hiyo, hiyo ndio sababu mwanangu. Ikifika muda wake tutakuelezea sababu yote kiundani zaidi, na nadhani pia utaelewa. Ila kwa sasa hivi fahamu tu hivyo kwamba mama yako na mama Jeni kwa sasa hivi hawataki kuonana mwanangu. Sasa baba, ina maana wewe ulimuoa mama yangu ukamwacha, alafu ukaenda kumuoa pia mama Jeni? Mbona sielewi baba? Mwanangu Derrick, naomba unielewe kwa leo. Ukifikisha umri wa miaka 18, utajua kila kitu kuhusu wewe na wazazi wako, sawa? Hatutakuficha tena kitu chochote. Ila kwa sasa hivi bado una umri mdogo. Unatakiwa tu concentrate na masomo yako mwanangu. Kila kitu kitakuwa sawa hapo baadaye, sawa mwanangu? Kwa sasa siwezi kukupatia hilo jibu mwanangu.
Yaani nina furaha kama yote. Nimemmisi sana mwanangu Derrick. Aje tu jamani anione. Yaani sijamisi, yaani sijawahi kumisi namna hii na sijawahi kukaa mbali naye. Aje tu kwa kweli. Sijui nimwandalie nini jamani. Kesho akija akute. Nampenda sana mwanangu. Yaani sijawahi kukaa mbali naye kama hivi jamani. Sijui nimwambie abaki kabisa asirudi tena. Hivi itawezekana kweli? Hebu niache haya mawazo ya kijinga.